Bana, katika taarifa nyingine kubwa leo kutoka nchini Marekani na muhusu mfanyabiashara katika taarifa nyingine kubwa leo kutoka nchini Marekani na muhusu star wa mitandao ya kijamii ambaye one time alikuwa anaangaliwa kama role model na vijana wengi ambao walikuwa wanataka kuwa na maisha ya kifahari, yale maisha ya kistar, maisha ya kitajiri, maisha ya kidon, ya kuweza kusafiri kwenye nchi yoyote ambayo anataka kusafiri katika dunia hii na kula bata lolote ambalo anataka kula. Namzungumzia Ramon Abbas, wengi wetu tunamfahamu kama Hushpuppi. Well, mahakama mjini California nchini Marekani wametoa hukumu yake na amehukumiwa kifungo cha miaka 11 na miezi 3 jela pamoja na fine ambayo ni dola milioni 1.700,000. Well, Hushpuppi unaweza ukajiuliza kwamba huyu ni scammer, ni tapeli wa mitandaoni ambaye ameweza kudhuru maisha ya watu wengi sana duniani. At the same time, kwa mujibu wa FBI pamoja na Interpol wanasema kwamba amesababisha hasara zaidi ya dola za Kimarekani milioni 24 kwa watu tofauti katika mataifa tofauti duniani. So, kwa nini amepewa kifungo kidogo sana cha miaka 11 na miezi 3 tu jela? Utakumbuka kwamba mwanzoni mwa mwaka huu ilitangazwa rasmi kwamba Hushpuppi ameanza kuwasaidia FBI na Interpol katika kutoa taarifa zote za watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwenye utapeli wake wa mitandaoni katika mataifa tofauti. Hawa ni pamoja na wa Nigeria na watu kutoka mataifa mengine. At the same time alishirikiana nao katika kuhakikisha kwamba watu wao wanajulikana ni kazi gani ambao wanafanya, mbinu ambazo wanatumia kuwatapeli watu mitandaoni, jinsi ambavyo wanafungua hizi website feki ambazo ni website za benki, website za malipo ya pesa mitandaoni, jinsi ambavyo wanazifungua na jinsi ambavyo wanazitangaza ili kuweza kufanya uhalifu wao. At the same time pia Hushpuppi alitoa majina, kitu ambacho ni cha hatari sana kwenye biashara ambayo anaifanya. He named names, as in alitaja majina ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine yeye anaamini kwamba FBI walikuwa wanawatafuta na jinsi ambavyo wanaweza kupatikana hawa watu. So katika msaada mkubwa na ushirikiano mkubwa ambao ameutoa kwa FBI, ndio maana waliweza kumpunguzia adhabu. Hii ni adhabu ndogo sana kwa makosa ambayo ameyafanya kwa muda ambao amekuwa akifanya hayo makosa, miaka 11 na miezi 3 pamoja na fine ya dola za Kimarekani milioni 1.700,000, ukizingatia kwamba amesababisha hasara ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 24.
Yes, hata Meta pia wamechukua reaction ya kwenye hili hapa mara baada ya kumuondoa kabisa kwenye social media, na sasa hivi huwezi kumpata kabisa Hushpuppi kwenye Instagram au mtandao mwingine wowote, lakini utakuwa unakutana tu na stori zake na vitu vingine kumuhusu kama picha ambazo ziliendelea kubakia mtandaoni, lakini yeye ukimsearch huwezi kumkuta. Hii ni moja kati ya reaction ambazo zilichukuliwa mapema zaidi, hukumu yake karibia kutoka. So unaweza kuona ulimwengu uliweza kupatwa na sintofahamu kutokana na kile ambacho kilitokea kumuhusu Hushpuppi, na kila mmoja alianza kuchukua hatua kwa namna yake.
Na reaction kutoka Nigeria pia kuhusiana na kifungo cha Hushpuppi imekuwa tofauti, wakidai kwamba kwa sababu tu ameweza kusnitch, msemo wataanza kumuita snitch, ameweza kusnitch wenzake, ndio maana amepewa kifungo kidogo kiasi hicho. Na kutokana na hali ambayo alikuwa anayo jela, Hushpuppi alizungumza, unajua, akasema kwamba ameanza kufanya kazi tofauti tofauti jela, anapika, anafanya usafi, amekuwa ni mtu tofauti. So katika hii miaka 11 anaweza akatumikia 6 au 5 tu afa akatoka akaanza kutumikia kifungo cha nje katika hiyo miaka iliyobaki. So anytime ndani ya hii miaka 5 au 6 tutasikia kwamba Hushpuppi yuko mtaani. Hii ni miongoni mwa story kubwa kwa sasa duniani.